Ndugu wanahabari, Wakala wa Usalama na Afya Mahala pa Kazi ni wakala wa serikali ulioko chini ya Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu. Wakala huu ulianzishwa mnamo tarehe 31 Agosti 2001 chini ya sheria za wakala namba 30 ya mwaka 1997. Na wakala huu ulianzishwa kama sehemu ya mpango wa maboresho ya serikali katika kutoa huduma kwa wananchi. Lakini kabla ya kuanzishwa wakala huu, shughuli za usimamizi wa masuala ya usalama na afya ulikuwa ni kitengo ndani ya idara ya kazi ambayo ilikuwa inasimamia ukaguzi wa viwanda na ulikuwa unatekeleza majukumu yake chini ya sheria ya mwaka 1950 sura namba 297. Lakini pamoja na yote, nimesema kazi yetu ni kusimamia sheria ili kupunguza ajali na magonjwa yanayotokana na kazi. Kwa hiyo katika kipindi husika, na moja kazi yetu ni kufanya accident investigation. Katika kipindi husika kumekuwa na upungufu wa matukio ya ajali, kwa sababu kabla ya miaka miwili hii ajali ambazo zilikuwa zimeripotiwa zilikuwa ni 2138, lakini sasa hivi ajali zilizopo ni 1855. Lakini vile vile hata magonjwa yanayotokana na kazi yaliyoripotiwa yalikuwa ni 140, sasa hivi ni 109. Kwa hiyo mtaona kwamba kuimarika kwa mifumo ya usimamizi, kuimarika kwa mifumo ya usimamizi kumeweza kupelekea matukio ya ajali na magonjwa kupungua. Sasa hii tafsiri yake ni nini? Magonjwa na ajali yanapopungua, tunafahamu kwamba kuna mifuko ya hifadhi ya jamii mbalimbali ambayo inahusika na masuala ya kuangalia ustawi wa wafanyakazi. Kwa hiyo usimamizi wa sheria unapoimarika, manake unafanya ile mifuko pia inakuwa himilivu. Kwa hiyo kazi yetu pia si kwamba inaonekana kwetu tu, lakini pia inaonekana kwa wadau wote wengine ambao wote tuna kazi ya kuhakikisha kwamba tunamlinda mfanyakazi. Sasa naomba nije kwenye mafanikio ambayo tumeyapata katika kipindi hiki cha miaka miwili kupitia sheria ya usalama na afya mahala pa kazi, ambayo mojawapo ni kuhakikisha kwamba tunaboresha mazingira ya uwekezaji na kufanya biashara nchini. Katika kipindi cha miaka miwili cha kinachoongozwa na rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, wote tumeshuhudia juhudi kubwa ambazo amekuwa akizifanya kuleta wawekezaji, kuhakikisha kwamba wawekezaji wanakuja nchini, wanawekeza, wanapowekeza wanatengeneza ajira, wanapowekeza uzalishaji unaongezeka, pato la taifa linakuwa, serikali inapata kodi ambayo ndio inayokwenda sasa kutengeneza miundombinu iliyopo ya kijamii. Kwa hiyo tumemwona Mheshimiwa Rais akifanya hilo, lakini anapofanya pia hili ni katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo katika ibara ya 130F chama kimewaahidi wa Tanzania kwamba tutalinda afya na usalama wa wafanyakazi maeneo ya kazi kwa kuendelea kutoa elimu. Kwa hiyo pamoja na kwamba sisi tunatekeleza kama mpango mkakati wa taasisi, lakini tunatekeleza kama maelekezo ambayo chama kimeielekeza serikali. Kwa hiyo mtaona tunakwenda na tunatekeleza ilani vizuri kabisa, na inaweza kuwa hata ni sababu ya kuaminiwa